Hey, yeah, yeah. Oh, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati.
Sasa huyu akachelewa wapi na wakati umesema ameenda muda mrefu?
Hivi unajua watoto wewe ndio unawadekeza anko. Ndio maana nishakwambia nipe ruhusa mimi hawa niwe nawatandika. Haya mambo ya kuwa tunawachimba tu mkwala haisaidii. Mtoto wa kike inatakiwa apigwe. Akipigwa hata anapokuwa amechelewa sehemu fulani, akija anajua kabisa hapa naenda kupigwa. Lakini kama ni maneno tu, ona mpaka sasa hivi hapo sentani tu masaa 3. Alafu akija hapa tunamchekea tu. Ndio watazidi kuleta dharau hapa. Wanajua tunamkwala.
Mashimba, mimi nikupe ruhusa mara ngapi? Mimi nilishakwisha kukupa ruhusa zamani tu. Isipokuwa tunachotakiwa kukijua, hawa ni ndugu zako, usiwaonee, si ndio?
Mimi siwezi nikawaonea. Yaani kila mmoja anapata adhabu kutokana na kosa lake. Kwa mfano kama huyu alivyochelewa hivi, anafika tu namwambia umechelewa sana nini? Lakini akifika hapo kambonyeza, anajua kabisa kwamba hapa ni mziki mwingine. Mtoto wa kike inatakiwa apigwe ili akae sawa. Kwani wewe uliniambia niwe nawapiga? Si ulinikataza ukasema niwe nawachimba mkwala? Niwe nawapiga? Sema mimi kama niwatengeneze, mimi siwezi nikawaonea. Kila mmoja anakula dozi kutokana na ugonjwa wake.
Mashimba, hili la Selina tuachane nalo kwanza. Hili bado dogo, tena bado bichi. Tudili na la Zena. Hili ndio limeshakuwa sugu. Yaani tena, yaani sijui amekuwaje. Sijui akarogwa, sijui ikawaje. Yaani anang'ang'ana na mwendo wa simu.
Sasa wewe hapo mjomba, usichokijua ni nini? Wewe unavyomuona huyu ni Zena wa zamani? Sio Zena wa zamani mimi nayemfahamu mimi. Huyu amerogwa. Huu ni uchawi ndio unaomsumbua. Wewe unaielewa kabisa ile familia ya Mzee Malando, wale ni washirikina, wachawi koma. Machawi ovyo. Yameshamroga mtoto.
Sijui familia zingine zina bahati gani. Yaani matoto ya Mzee Simoni sijui yamesha kuwaje. Yaani sijui ni nini tu. Yaani anaenda kuangukia kwenye nyumba za ovyo, kwenye familia za ovyo ovyo ovyo.
Na hiyo yote ni kwa sababu ya malezi yako. Unadhani ungekuwa watia adabu angekuwa hivi? Nakwambia.
Wewe niruhusu mimi niwanyoshe. Mimi ndo naitwa MC Mwamba Exaba Mashimba. Wapange.
Mimi nilijua tu kuna siku lazima hili na lenyewe litakwisha. Unaona sasa mambo yameshakuwa sawa. Sasa hizi ujiandae kurudi kwa mume wako.
Yaani shoga yangu, hili tumelipokea tena, tuna furaha. Shoga yangu, hii vita hatimaye imeisha, maana ilikuwa ni maombi yetu sana hii vita iishe kabisa, lakini sasa kuna vita mpya imeingia tena.
Ipi tena hiyo?
Leo si nilimuita huyu Mwafrika wetu
Mwafrika yupi?
Minza bwana, si ndio Mwafrika hapa kijijini? Au wengine wote wanajitafuta tu.
Aha.
Ehe, ikaweje?
Ndio nikamuuliza sasa, shogangu, tuambie tena, niambie, niko mimi na wewe wawili hapa, kitu gani kimekupata ukaamua kuhama kwenye chama chetu, ukaamua kuingia kwenye vyama vingine ambavyo havieleweki? Akaanza oh, sijui ni nini. Nikamwambia wewe funguka, si ndio? Akafunguka sasa.
Yaani mimi nilifikiria umenitia kitu kizuri ambacho kitakachonikonga moyo wangu. Kumbe umekuja kuyafukunyua fukunyua mambo. Sasa ngoja nikupe ukweli sasa, mbona utaka wewe? Hivi unajua mimi Vero nilimchukiaga tokea kile kipindi kakimbilia mjini akamwacha NTEMI. Mbaba tu alimbembeleza. Si ulikuwa shahidi wewe au mimi naongea uongo? Eh? Alafu baba watu leo hii alishajizoelea na maisha yake mengine. Alafu leo hii anakuja kumvuruga mkaka watu. Hivi unaona yuko sawa kweli au na wewe ni wale wale?
Nikuulize kitu, hivi ni wanawake wangapi duniani kote au hapa kijijini wameachana wake zao, waume zao, hata wapenzi wao, lakini wakarudiana na maisha yakaendelea?
Wapo wengi sana ambao walishai kutengana na wakaamua kurudiana, lakini kwa hili mimi siko upande wenu kabisa.
Hivi kuna kitu gani kinakusumbua kwenye akili yako? Maana sije kuwa unamtaka NTEMI, maana sikuelewi kabisa. Unasumbuliwa na nini wewe?
Tausi, kwa kweli katika hili siko upande wenu kabisa, na msije mkafikiri labda mimi Minza naweza badilisha mawazo, siwezi kamwe. Na hata kama swala kumtaka NTEMI, si ni mwanaume? Kwani kuna tatizo gani mimi akiwa na mimi labda, au mimi nina kasoro gani?
Nikwambie kitu kimoja Minza, unachokitafuta sijui ni kipi. Yaani kama unamtaka NTEMI, nikupe onyo tena, ili onyo likukae akilini mwako siku zote za maisha yako. NTEMI ataendelea kuwa shemeji yako leo, kesho, mpaka ahera. Unanielewa? Yaani kama kuna pepo, sijui ni kidudu gani kinakusumbua kwenye akili yako kwamba umtake NTEMI, uachanishe na Veronica. Piga magoti, omba, likemee hilo pepo. Unanielewa? Maana unachokitafuta utakipata. Nina imani hizi siku mbili tatu kutoka hapo kijijini hujanisahau. Tunaelewana?
Oh. Unajua Tausi, unanifurahisha sana. Halafu kingine, Waswahili walisema kizuri kula na nduguyo. Eh? Ni kwa nini ulete kitu kitamu halafu ke uking'ang'anie mwenyewe kula peke yako? Usi ni uchoo jamani. Mzee, tunaoneana huruma hata muda mwingine. Asubuhi njema. Mimi sitaki kukudhulumu.
Nilijua tu. Hivi yule ana pepo eh?
Sikilizeni, mimi niliwaambia toka mwanzo, huyu kuna kitu anachokitafuta. Unaona sasa? Sasa hivi ndio hayo yameshaanza kuonekana.
Lakini huyo ni bwana mdogo tu. Mimi ninamwamini shemeji yangu NTEMI, anajua kuchagua vinu haswa. Huyo Minza kwa shepu gani alionalo? Ubao atajipitisha kwa NTEMI.
Aha. Tena shemeji yangu ana jicho la kuona.
Akiamua kutafuta lake lazima atafute ule mzinga wa asali ulionona mtamu, ili akiula aule bila shida. Sasa anaanzaje kupalamia palamia mzinga ambao haueleweki, hauna mbele wala nyuma?
Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunipambania. Mmekuwa mkinipambania kila itwapo leo. Lakini mnakumbuka kama tuna deni?
Deni gani tena ile mama yangu?
Kati yenu nani aliyewahi kwenda kwao na Jeremia kutoa pole kwa tatizo la Jeremia? Ninawauliza.
Ni kweli umezungumza jambo la maana.
Tausi, wewe ingia ndani ujiandae. Mimi sina dharura wala Vero najua naye hana dharura. Hapa inatakiwa twende sasa hivi tukawaone. Yaani mimi hili limenigusa jamani.
Nimeumia hapa. Nasikia kama vile figo yani sijui inatoa maji kabisa.
Oh, maskini. Pole mpenzi wangu. Sasa inabidi uende nyumbani ukaukande ili kesho usije ukashindwa kutembea kabisa.
Yani na wewe mpenzi wangu, mimi nilitegemea kabisa wewe ndiye utaenda unikande. Twende basi ukanikande. Si unajua tena tu mikono twako hutu, yani ukinikanda kwa kutumia hutu tu mikono twako tunakuwaga tuzuri. Yani najisikia vizuri kweli tukinishika, ninaweza nikapona kwa haraka tu. Yeah. Selina kabisa, nakupenda sana. Yani mimi nakupendaga. Yani basi tu hata Mungu huyu angetokeza tu akasema huyu ndio wa kwako. Yani mimi nasema amen.
Ningekuwa na uhuru huo, hata usingesubutu kusumbuka kunikumbusha, maana lingekuwa jukumu langu. Lakini ndo hivyo, hutaki kunioa haraka ili niende nikakuhudumie.
Nakukutola duhu mayi wane. Iyanghana gete ulidewa duhu. Natali naligatula sawa duhu mambo. Ngolideba unamhala wako. Nene lazima nize nakutole japokuwa nalidewa gete unamhala uyu akwiza kubachumo tongo nandebile na mumali. Yeah, yani kwa kweli. Kana mala kenako. Yeah, kakali kweli yani inafikaga hatua nikiwa pale nyumbani hata kama nimekuja tu nina shida. Yani ukikaongelesha, yani kana jicho kali, yani kakikuangalia hata kama hujakosea unasema yeah. Hata kiti wakikupa haukai unaondoka tu.
Yaani
Yani Selina bana.
Mimi kuhusu hilo la mzee wangu, wewe hata usilijali. Unachotakiwa kukifanya ni kuzingatia tu wepesi wa tuoane haraka, niondoke nyumbani. Jamani, mimi natamani kuwa karibu na wewe. Kwani wewe unimisi?
Ulaha gete akamoyo kane kakuyudunda kashoka kadunda kashoka. Yani lolo kidogo to witwa kafyato kamogere.
Shikela.
Lete maneno.
Mimi nimefurahi tu ulivyokuja huku, nilivyokuita umekuja. Nimefurahi kukuona siku nyingi kidogo.
Kabisa kweli ni siku nyingi, lakini mambo si yanaenda.
Yanaenda.
Diana mwanangu, hebu simama.
Kulikoni ba mdogo? Sio mbali sana. Tumekaribia kufika. Kwani vipi? Umechoka ba mdogo?
Hapana, hata sijachoka. Sema nilichokuwa nataka nijue ni kwamba sasa kwa nini shangazi yako amepigwa, ilikuwaje na amepigwa na nani?
Ba mdogo bana, ni stori ndefu.
Sawa, yawezekana ikawa ni ndefu, lakini nisimulie japo kwa kifupi tu.
Sawa, iko hivi. Dada Nyanjige aliingia kwenye mahusiano na mkaka mmoja hapa kijijini. Sasa huyo kijana yeye hampendi Nyanjige, ila Nyanjige anampenda. Na huyo kijana na mchumba wake hapa kijijini wanapendana. Ndio anataka amuoe.
Aha, kwa hiyo maana huyo kijana ndo anayo mchumba anataka amuoe, sio?
Ndio. Ila yule kijana hampendi Nyanjige. Na unavyomjua sasa shangazi yangu, hapendi mtoto wake ahangaike, ateseke wala aonewe. Ndio akalivaa lile jukumu akaenda kwa mganga pamoja na yule mama yake na yule kijana.
Kwa hiyo sasa shangazi yako aliungana na huyo mama huyo kijana kwenda kwa mganga ili iweje?
Ili yule kijana amchukie mchumba wake ampende Nyanjige.
Sasa Diana, ina maana Muda wote umeniita kutoka mjini ndio umekuja kunieleza huo upumbavu kweli?
Ba mdogo, yani hapo tu ndo umeshaanza kuniangusha. Yaani ungesikiliza mwanzo mwisho, ungejua sasa hii issue ni ya kipumbavu au la. Sawa ba mdogo?
Kwa hiyo huyu mama huyo kijana mpaka anaungana na shangazi yako kwenda kwa mganga, alikuwa mpendi huyo binti?
Sio kwamba alikuwa ampendi, yaani mpaka sasa hivi ampendi kama nini.
Ikawaje sasa?
Shangazi alivyoenda kwa mganga, alipewa dawa na masharti.
Aha, kwa ina maana baada ya kukosea masharti ndo ikawa imemrudia huyo kijana.
Yaani mpaka muda huu tunaoongea mimi na wewe ba mdogo, yule kijana ni chizi.
Diana, unajua mpaka muda huu mimi sijakuelewa kwa sababu nikiangalia bado naona shangazi yako ndo mwenye makosa.
Ba mdogo, yaani mimi kilichosababisha ni
Hicho hicho ndo nataka kujua sasa.
sawa, iko hivi. Baada ya ile familia kujua kwamba shangazi ndo amesababisha mambo yote, walimueleza jamaa mmoja anayefuga ng'ombe hapa kijijini anaitwa NTEMI.
Na huyo NTEMI sasa ndo nani yake na huyo kijana?
Yule ni marafiki wa muda mrefu ninavyosikia na ninavyojua. Sasa kilichonikera zaidi, yule NTEMI leo alivyokuja nyumbani, kilichomkuta shangazi yangu kutoka kwa yule jamaa, kapigwa na yule, yani kapigwa na yule jamaa mpaka sijaamini.
Yaani naikana kubona. Ulitebwa muda kule nilikuwa niko na mambo mengi sana kwenye mtwe. Ndio maana nikashindwa kuhoya na wesiza. Sasa hivi tunaweza tukahoya siza lulu. Walio mpaka nili kanza yene.
NTEMI. Kwa mambo gena kaka twali twakahoyela uko gushila. Hangu bebe utali ulinifuata tu mpaka nahene hangi ulinifuata nukuno. Ah, NTEMI iti kisoge giko bwana. Iti chiza.
Halafu namala kutangaja. Nuruka jisange ng'ombe jane jili mishamba lyako jililya. Nuruka jisange jililya banigini. Jilekage jilye gete mpaka jigute. Halafu jiswago jibembeleze. Unangi utebile muno lwimo ili na lina lyayo. Uyitane webembeleze ujene. Halafu nize nakulipe. Bia kujikumya norunkira. Ulenikwa.
Hivyo bebe umo uliyombela giko ulibona giki uli na hela sana ja kuyunipa du kila munhu uyo ukulisija angu giki unipe. Chene? Munhu wiza walisha du unipe, ubebe uli na hela yeniyo? Nidegelekage kwanza. Abana ng'ombe bako benabo ulu giki balashokele hangi ukubita ukwishamba lise uko bize balishe, unene nubebe tukupambana. Nalikuwila lulu tukupambana.
Ah.
Nakuwilaga lulu.
Aha, hivi shemeji. Huyu uko naye hena au na vitatu naenda? Unekeo hamwa.
Niko naye shemeji, tuko pamoja.
Uko na ngweti. Sasa nyanda. Utule magoti ukashukuru akashemeji, unakashemeji hena. Badala kunshukuru norosebelero. Ukashukuru kashemeji. Narona kwingije buta, ukalale uikumagula. Naro kwingija mpaka rububu na kutole mikoma. Sababu ulibone mikoma na kutura kelero, amwita kutoshije. Natiheba kana nkunjo nene nyanduligwa. Oyo kushoke utuzoshokela gete. Nakwiza na kwingije rububu kubitira mikoma iyi uligwa. Natihararije kana nango kontoto tunene.
Unene ndi ngoko nene?
Ukashukuru sana kasherina. Yani nalina hamu, yani yaruni ba karuni ba mama amakono kareni baba. Ntohe tatizo shemeji. Tawana hene.
Ilo bebe NTEMI ubebe tukupambana. Tukupambana duhu. Tukupambana dula. Kwani unafikiri umwene uyu unita kunene uyu? Hey, mhona tadakile. Mhona te nyanda mchele. Oyo. Hey. Uyu ndono makono ganaka ng'wene uyu wakunika gete.
Shigela, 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 shigela baba yangu.
Kwa hiyo huyo jamaa ndo sababu ya huyo jamaa haje nyumbani kwa dada yangu, kwa sababu ampeleke kwa mganga aliyesababisha jamaa yake kuwa chizi.
Ndio ba mdogo. Na mpaka mimi nakupigia simu wewe ba mdogo wangu, ni ile hali ya yeye kumpiga shangazi yangu, yani hicho tu ndo kilichoniuma.
Aha, ina maana mpaka hapo huyo jamaa alikosea tu kumpiga dada yangu. Lakini hata dada yangu pia hana makosa kwa sababu masuala ya mapenzi kwa kawaida huwa hayaingiliwi kabisa.
Ba mdogo, hata hilo mimi nalijua. Sasa kilichomfanya yeye kwa nini ampige shangazi yangu? Hivi unajua yule jamaa anadharau.
Yaani kwa kuwa yeye ni tajiri wa ng'ombe hapa kijijini hakuna mwingine. Anaona kila mmoja anayefika aliyopo amsujudu yeye, amkubali yeye na muone yeye ndo yeye. Sasa mimi hicho sitaki kitokee. Ndio maana nimekuita mwamba wangu, baba mdogo wangu unayekubali uje hapa uyatibue.
Okay, basi sawa, unaweza kwenda nyumbani. Hivi shangazi yako yuko nyumbani na Nyanjige?
Mimi nilivyotoka niliwaacha, lakini cha kushangaza hata wao waongeleshani.
Ah, ongeleshani tena, kuna nini?
Si Nyanjige anadai kwamba shangazi ndo amesababisha yule kijana kuwa chizi.
Ah, hawana akili hao. Basi twenzetu nyumbani, beba begi twende.
Sawa.
Shigela mpenzi wangu, ulinidanganya kuwa umedondoka, kumbe umepigwa na NTEMI.
Selina, hapana, sio kwamba mimi nilipigwa. Huyu mimi hakunipiga. Sema kwenye ile harakati tu ya ng'ombe zake kuzitoa kwenye shamba letu kule, zilikuwa zikitaka kulisha. Sasa nikawa nimejikwaa nikadondoka. Na maana nobiza narumira hena haha. Ndio maana hena naligwa kitifigo baitaga minzi. Yani halisata kweli. Lakini huyu mimi aniwezi.
Lakini sijasema mimi, kasema yeye mwenyewe. Na kama kweli alikupiga, kwa nini hujamshtaki hadi muda huu?
Na wewe mpenzi wangu. Yani mimi nikamshitaki NTEMI. Mimi sio wa kwenda kumshitaki NTEMI, nakwambia. Huyu mimi ni mchache mno, namuweza huyu. Yani mimi nikamshitaki tena huyo, tutapambana naye nakwambia. Mimi ndiye mtoto wa mzee Mchere sasa. Nina nguvu nyingi. Si unanijuaga kwetu tunakulaga liugali likubwa kabisa tena la mahindi.
Kiukweli mpenzi wangu, ninakujua una nguvu nyingi sana. Tena we ni mwanaume aliyekamilika. Lakini kiuhalisia wewe huwezi kupigana na NTEMI wala kushindana naye kwa kitu chochote. Kwanza NTEMI ni mtu hatari, pili ana mali. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kwenda kwenye uongozi, alafu viongozi wakusaidia wewe kupata haki yako. Tofauti na hivyo, saizi kakutengua huo mmoja, awamu ijayo unajua atafanya nini? Atakata na wa pili, aidha akuue. Mimi sina mpango wa kukosa mchumba.
Umeshaanza sasa na wewe ka Selina. Yaani Selina sasa ngoja mimi nikwambie. Mimi huyu anifanye kitu. Halafu huwezi ukanikosa mimi. Mimi ninazo nguvu nitamdhibiti yule. Wewe ni wa kwangu tu. Sawa? Tuliza kamoyo. Yaani tena wewe ukisema hivyo mimi kamoyo kangu si unajua tena kanakuwaga kananidunda, kanarudi, kananidunda, kananirudi.
Nisikilize vizuri, zingatia hayo niliyokuambia. Na kwa muda huu mimi nataka niende senta nikanunue mboga, nimwahi yule mzee. Asiponikuta itakuwa vita. Lakini narudia tena, tafadhali kuwa makini na NTEMI. Usishindane naye kwa chochote mkiwa wawili, yule mtu ni hatari.
Usijali kabisa Selina, mimi siwezi tena kugombana naye. Siwezi, yani wewe tena.
Hapo sasa utakuwa mwanaume mzuri.
Yani wewe, yani wewe.
Baadaye
Sawa sasa ina maana hata kuni nani hamna sasa. Si unichumu angalau nikalale na paangalia hapo.
baadaye bana.
Yani ya kanako yani. Nimekagusa tu. Kanakuwa kananuka sijui kanajipaka mafuta gani haka.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.